Leo kuna swali nataka niulize swali kwa viongozi wa dini. Kwa viongozi wa dini wote wanaofundisha kusema kwamba binadamu ni kiumbe kidhaifu. Nataka niulize kwamba hilo andiko la binadamu ni kiumbe kidhaifu wamelitolea wapi? Ina maana wao wanatolea wapi huo msemo kwamba binadamu ni kiumbe kidhaifu? Kwa sababu udhaifu wa mwanadamu unatokea wapi? Ukishawafundisha watu kwamba binadamu ni kiumbe kidhaifu na ni maandiko yanatoka kwenye misaafu na Biblia, ina maana kwamba unaonyesha kwamba kuna udhaifu upo ndani ambao unamsababisha huyu mwanadamu atende dhambi kutokana na ule udhaifu. Yaani ni kama kilainishi cha dhambi. Sasa swali langu kwa viongozi wa dini, hii maana ilikaaje hii maana kwenye maandiko ya dini? Hii maana iliingiaje kwenye mafundisho? Hamuoni kwamba unapofundisha hilo neno kuna upande wa pili linakuja kisaikolojia? Hamuoni kwamba hilo neno tu ni vita, ni silaha za kivita, ni silaha za kufanya watu waendelee kuharibika? Tugeuka upande wa pili, tulitafute hilo neno kwa upande wa pili, uhalisia wake kabisa umekaaje? Kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa udhaifu wowote. Yaani sitaki kuamini hivyo. Na kama Mungu alimuumba mwanadamu kwa udhaifu huo, ina maana basi udhaifu huo ambao amemuumba nao mwanadamu asingetakiwa amhukumu, kwa sababu aliumba mwanadamu akakosea au akaweka udhaifu ndani yake. Sasa haya yote yanayotokea ni madhaifu yaliyoanzia mbali kwenye create, kwenye uumbaji. Sasa kama madhaifu yalianzia kwenye uumbaji, huwezi kuja kumlaumu huyu mtu uliomuumba ukamwekea udhaifu ndani. Lakini mimi napinga hilo neno. Hamna mwanadamu aliyeumbiwa udhaifu.